Yuboxtv.
Kutoa elimu ya kupokea matokeo kwa viongozi wa vyama vya siasa. Nadhani viongozi wa vyama vya siasa wengine hawana elimu ya kupokea matokeo. Tume ina wajibu wa kutoa elimu hapa kwa wapiga kura ili wajue namna ya kwenda kupiga kura na wajitokeze. Sasa kiongezwe kipengele basi kutoa elimu ya namna ya kupokea matokeo. Kushindwa kwa baadhi ya viongozi katika chaguzi ndio kunaleta kitahanani katika taifa. Kumbe labda kwa sababu hawana tu elimu. Kwa hiyo nadhani kiwekwe kabisa kipengele katika mswada huu. Moja ya majukumu ya tume ni kuwafunza wanasiasa kupokea matokeo. Wakishindwa wajue huyo ameshindwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi chama changu cha Mapinduzi ni wazoefu wakubwa wa kupokea matokeo ya kushinda na kushindwa. Kwa hiyo nadhani sisi ndani ya chama chetu tumefundishwa sana. Pale tunaposhindwa tunahimili, tunasubiri miaka mitano, tunaendelea. Nina wasiwasi na vyama vingine vya upinzani kama kwao wanapeana elimu ya kupokea matokeo ya uchaguzi. Sasa nataka nione Tume ya Uchaguzi ina wajibu wa kisheria ya kuwafundishwa, ukishindwa kubali, tulia, unga mkono, tujenge taifa letu. Mheshimiwa Spika, miswada yote iliyokuja katika bunge hili ni nia njema ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na nia njema ya chama chake kilichomweka madarakani katika kuhakikisha Watanzania wanapata yale wanayoyatamani na kuimarisha demokrasia. Sasa Mheshimiwa Spika, nia njema ya rais ikawa nia njema ya serikali. Serikali ikaleta mswada katika bunge lako. Nia yako njema ukaupeleka mswada kwa kamati yetu ya bunge. Nia njema ya kamati ya bunge ambayo ina asili ya nia yako njema ikatoa nafasi kwa wananchi mbalimbali kuja kutoa mawazo ya namna ya kuboresha sheria yetu. Sasa wale wanaohoji nia njema wanataka nia njema gani zaidi ya hii? Nia njema ya rais wetu, nia njema ya serikali yetu, nia njema ya spika wa bunge kuupokea mswada na kuuleta katika bunge na kuielekeza kamati yetu ipokee maoni ya wananchi, na nia njema ya kwetu sisi wa bunge kujadili mswada huu. Wanataka nia njema namna gani? Mheshimiwa Spika, wapo watu wana tabia ya kutengeneza hofu katika mioyo ya watu ili kupandikiza chuki. Na mara nyingi watu hawa ni sisi wanasiasa, na uzoefu wangu mara nyingi hutendwa na baadhi ya wanasiasa wa vyama vya upinzani. Sasa Mheshimiwa Spika, kama umemkaribisha mgeni nyumbani kwako, umemwambia karibu, nimekukaribisha nyumbani tuje tule chakula cha mchana. Alipofika pale saa 5 ukamuuliza unataka kula nini? Kwa si Wazanzibari akasema nataka kula wali na mchuzi kidogo. Ukamwandalia wali na mchuzi, ukamkaribisha mezani, halafu baada ya kukuuliza hivi kweli unataka kweli mimi nile? Ndicho ambacho baadhi ya wanasiasa wa upinzani wanachotaka kuaminisha Watanzania. Mheshimiwa Rais ameridhia mawazo mbalimbali yameletwa na mswada ukaletwa bungeni. Mheshimiwa Rais akaleta sheria hii, mswada hii katika bunge hili. Mheshimiwa Spika ukaipokea. Kila anayehoji nia njema ana dhamira ya kupandikiza chuki, na ninaomba Watanzania wenzangu tusiipe nafasi na dhamira hiyo, kwa sababu ni dhamira mbaya kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, nilizungumza hapo mwanzo wakati naanza majukumu ya tume. Naomba nisisitize tena majukumu ya tume katika kuongeza ile nafasi niliyoisema ya kupokea matokeo. Kila ambapo wapinzani walishindwa uchaguzi, basi walisema hawana imani na baadhi ya watu, mpaka sheria hii ikaenda kupendekeza kuondoa baadhi ya watendaji wa serikali kusimamia uchaguzi. Lakini hayo yote yanatokana na kutokuwa na uwezo wa kuhimili kupokea matokeo. Kutoa elimu ya kupokea matokeo kwa viongozi wa vyama vya siasa. Nadhani viongozi wa vyama vya siasa wengine hawana elimu ya kupokea matokeo. Tume ina wajibu wa kutoa elimu hapa kwa wapiga kura ili wajue namna ya kwenda kupiga kura na wajitokeze. Sasa kiongezwe kipengele basi kutoa elimu ya namna ya kupokea matokeo. Kushindwa kwa baadhi ya viongozi katika chaguzi ndio kunaleta kitahanani katika taifa. Kumbe labda kwa sababu hawana tu elimu. Kwa hiyo nadhani kiwekwe kabisa kipengele katika mswada huu. Moja ya majukumu ya tume ni kuwafunza wanasiasa kupokea matokeo. Wakishindwa wajue huyo ameshindwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi chama changu cha Mapinduzi ni wazoefu wakubwa wa kupokea matokeo ya kushinda na kushindwa. Kwa hiyo nadhani sisi ndani ya chama chetu tumefundishwa sana. Pale tunaposhindwa tunahimili, tunasubiri miaka mitano, tunaendelea. Nina wasiwasi na vyama vingine vya upinzani kama kwao wanapeana elimu ya kupokea matokeo ya uchaguzi. Sasa nataka nione Tume ya Uchaguzi ina wajibu wa kisheria ya kuwafundishwa, ukishindwa kubali, tulia, unga mkono, tujenge taifa letu.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.